Kwa hivyo ni teja mara kubwa, ni bahati isiyo na kifani kwa kuwa tunaweza kurudi katika vipindi vya kawaida ama vipindi vya kukunufaisha, ambacho kipindi cha Risala kinakuwa kikikujia kila siku ya Ijumaa kuanzia mida ya saa 2 hadi saa 4 usiku majira ya Afrika ya Mashariki. Kumbuka tu msikilizaji, mimi ni Abdul Hamid Suleiman na nakaribisha kwa moyo mkunjufu mlahaka uliomwema ili uweze kunufaika katika kipindi cha siku ya leo. Na siku ya leo kulingana na mada iliyopangwa na maustadhi wetu ambao tuko nao studioni ambao ni Sheikh Abbas Athman, Sheikh Ali Gitonga na Sheikh Hassan Athman ambao watakuwa wakitupambia mada ya siku ya leo. Na sitaki kusema mengi kwa sababu wako studioni tayari masheikh wetu waweze kutujuza yale ambayo yameweza ama wameweza kutuandalia. Je, ni yapi wametuandalia baada ya muda mrefu kutokuwa hewani ama baada ya kuchukua pumziko la Ramadhan. Je, kuna yapi katika kipindi cha Risala? Kumbuka tu msikilizaji, kwenye awamu ya pili tutakuwa tukikuhusisha kupitia 0727444454 au 0738648881. Nikukaribisha studioni moja kwa moja ni Sheikh Ali Gitonga. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, umekuwaje siku mingi?
Mdogo wangu Abdulhamid Suleiman, tumekuwa alhamdulillah, tumesukumana na saumu alhamdulillah, ni ibada nzuri sana ya mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Ndio. Ndio, ndio. Mashaallah, mashaallah.
Unapatikana ndani yake ibada inajulikana kama ya saumu, kujizuia. Allah anasema la'alakum tatakun, ili muwe wacha Mungu.
Ndio.
Tunaomba Allah tulipe kila la heri ile tumefanya kwa udhaifu wetu na upungufu wetu, lakini Allah tuhurumie na atuitie katika rehema yake, atukubalie ibada zote ambazo kwanza Waislamu wametekeleza ndani ya mwezi wa Ramadhani, kwa sababu kuna shaka kwenye nimeswali leo Ijumaa, anasema mwezi wa Ramadhani kila Muislamu anakuwa kama swahaba, tasbih mkononi, saa yote azkar, istighfar nini.
Amin, amin, amin. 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 Ndio. Ndio.
Lakini sasa kuna wale nao ibilisi anajuaga walikuwa wameenda lifu.
Ndio.
Unajua hakuna kazi ambayo haina lifu.
Ndio.
Sasa unajua hii mwezi hawa wenzangu wameenda lifu, Ramadhani kisha watarudi.
Aha.
Tunaona misikiti ala. Ni masikitiko, lakini misikiti imeanza kupungua na imeanza kurudi watu.
Ndio.
Shaka akasema watu waache kuabudu Ramadhani, ndio watu wafanye ibada kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na Mwenyezi Mungu yuko muda wote.
Aha, shukran sana.
Inshallah.
Huyu amekuwa Sheikh wetu Sheikh Ali Gitonga, na kulia kwangu tunaye Sheikh Hassan Athman. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh, Sheikh wangu Abdul Hamid.
Naam, karibu sana. Umekuwaje tangu tumeonana mara ya mwisho kabla ya Ramadhani?
Alhamdulillah, alhamdulillah. Afya ndio inazidi sana, tunashukuru.
Aha, kweli kabisa.
Unajua Ramadhani inatutengeneza kweli kweli, mafuta imetoka yote.
Aha, kweli kabisa. Huyu amekuwa ni Sheikh Hassan Athman ambapo atakuwa akitufungulia maandiko mbalimbali kuhusiana na mada ya siku ya leo na kuhusisha ama kufungua mada ya siku ya leo. Ningekupenda Sheikh Ali Gitonga, na natumai Sheikh Abbas Athman atakuwa akiungana nasi muda sio mrefu. Na kuachia Sheikh Ali Gitonga uweze kutujuza ama kutuelimisha kuhusiana na mada ya siku ya leo. Je, leo tunaangazia mada gani?
Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalam ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa baad. Nafikiri mdogo wangu leo Abdulhamid Suleiman, nilikuwa na tuongelelee siku mambo kwamba ndugu zetu wa Kristo wanaenda kusherehekea, sijui ni baada ya wiki ama ni baada inaitwa Pasaka.
Ndio.
Na hii Pasaka kwa sababu hata sisi tumekuwa huko, yani ndugu zetu wallahi mimi huwa nawasikitikia kwa sababu ni mambo ya kupangwa, wanafuata mambo ya kupangwa.
Ndio.
Sasa hiyo ukiwauliza ati Pasaka ambao kuwa wanakuja kusherehekea hii inakuja mwezi wa 4, wanakuambia ati ni kufa na kufufuka.
Ndio.
Wengine wanakuambia ni kuuawa na kufufuka ati kwa mwokozi wao. Na ni jambo ambalo kwamba halina andiko hata moja, hakuna andiko hata moja inasema ati Pasaka ni kufa na kufufuka kwa Bwana Yesu.
Ndio.
Hii ni mambo yalipangwa juu ya meza, imani yenyewe imepangwa juu ya meza. Na ndio huwa tunawaambia jamani, pigeni simu, pigeni mjue, tafuteni ukweli ndugu zetu ambao kwamba tumeacha pande ile tuliacha huko, tafuteni ukweli. Chukua muda wako, chukua muda wako, vile unachukua muda wako kusoma degree, kusoma kompyuta, kusoma ICT, kusoma mambo ya dunia, sijui na degree, sijui pata.
Ndio.
Fanya hivyo hivyo kwa sababu hii ya dunia haitakusaidia, ya akhera ile baada ya kufa ndio muhimu. Chukua muda, tafuta ukweli uko wapi, tafuteni haki na utafuteni ukweli, na ukweli utawaweka huru kulingana na maandiko vile anasema. Sasa ndio tulikuwa tunataka leo tuzungumzie hii Pasaka ambayo kwa kizungu inaitwa Passover.
Ndio.
Passover ni kupita juu ya kitu, na ndio ikaja kwa Kiswahili Pasaka. Lakini Pasaka ambayo kwamba iko kwa maandiko Ama ambayo kwamba tunapata kwenye maandiko tofauti tofauti ya kitabu cha ndugu zetu ambao kwamba wanakiamini, ni Pasaka tofauti kabisa.
Ndio.
Hata haizungumzii hii mambo ambayo kwamba wao wanatuambia na wao wanajitayarisha kusherehekea. Hebu vipi utafurahia, vipi utasherehekea ati kwa furaha hata mtu ambaye kwamba aliuawa ama alikufa ndio alafu akafuata, ingawa hiyo mama hiyo imani hakuna. Hakuna kiumbe yoyote wa Mungu kutoka dunia hii, na mimi narudia, hakuna kiumbe hata mmoja wa Mungu ambaye ashaiumbwa na Mungu aliwekwa msalabani ambebe dhambi za mtu yoyote ati akamwaga damu yake. Hakuna. Na ndio tunasema wengine huwa wanaona aibu. Unaweza itisha debate, tunaweza kukutana kwa hall. Tuchape maandiko, inaitwa debate ama mdaharo. Tunatafuta ukweli. Sababu hata ukisoma katika Qur'an sura ya 3 sura Al-Imran aya 64 inasema, semeni na Uislamu kuambia Mayahudi na ndugu zetu wa Kristo kuwa njooni katika neno lililo sawa baina yetu na baina yenu. Njooni katika neno, tutafute neno ambalo kwamba liko sawa baina yetu na baina ya ndugu zetu, kwa sababu zote tumeumbwa na Mwenyezi Mungu mmoja. Zote ni viumbe vya Mwenyezi Mungu mmoja. Hakuna Mungu wawili, hakuna Mungu wa Waislamu wala Mungu wa Kristo wala Mungu wa Baniani wala Mungu wa Karasinga wala Mungu wa... Zote tumeumbwa na Mwenyezi Mungu mmoja, na imani lazima iwe moja, inaambatana na mambo ambayo kwamba Mwenyezi Mungu mmoja aliteremsha kwa manabii wake kupitia malaika mtukufu ama amiri wa malaika Jibril alayhi salam. Kwa hivyo tunaambiwa tuje katika neno la sawa baina yetu na baina yenu, ya kwamba tusimwabudu yeyote ila Mwenyezi Mungu mmoja, wala tusimshirikishe. Na hapa kushirikisha ndio inatokea neno shirki. Na Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'an sura ya 4 aya 119, anasamehe dhambi zingine zote lakini sio dhambi ya shirki. Shirki ni nini? Ni pale kuitakidi ya kuwa ima Mwenyezi Mungu ni zaidi ya mmoja, ama Mungu ana mtoto, ama Mungu ana mwana, ama Mungu ana familia, ama Mungu ana kitu kingine chochote ambayo kwamba wanashirikiana naye katika utendakazi wake. Hiyo ndio inaitwa shirki. Kwa sababu manabii wote walitufundisha Mwenyezi Mungu ni mmoja, wala tusimshirikishe Mwenyezi Mungu na chochote, wala baadhi yetu tusiwafanye wengine kuwa waungu badala ya Mwenyezi Mungu. Sasa wakikataa ama wakigeuka ama wakikataa wakipindukia mipaka ama wakikataa ama wakikengeuka, sisi tunaomba tumemwamini Mwenyezi Mungu na yale tuliyoteremshiwa, na sisi tunamwamini mtume wa mwisho wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na yale aliyokuja kutufundisha. Kwa hivyo, na katika Biblia pia inasema njooni tusemezane, asema Bwana, katika kitabu cha Methali, hata ingawa dhambi zetu ni mingi zitakuwa nyeupe kama theluji, tukikaa na kusemezana, ndio tunawaambia njooni tusemezane, kaeni. Sio mtu kama kuna mwana mmoja huwa anatukana sana katika mitandao, hata ingawa ndio akolee katika huo ukafiri, ndio Mwenyezi Mungu akamchome vizuri, sababu pale ushamtukana Mwenyezi Mungu na kutukana mtume wake, hakuna lingine, ni aongoje tu. Sitaki kumtaja, lakini ndio hivyo tunafuatilia kwa mitandao. Kwa sababu hutaona, huwezi ona Muislamu yoyote, hata kama ni yule mwenda wazimu ama yule kichaa ama yule tahila ama yule mwehu, akitukana nabii wote wa Mungu ama akitukana dini yoyote.
Ndio.
Lakini kuna mtu anakaa kwa sababu ya ujinga wake na kwa sababu hana elimu ya dini, na samahani kwa kusema hivyo, anaandika kutukana Mwenyezi Mungu, anawatukania Waislamu dini yao, anatukania Waislamu mtume wao. Ndio tunasema njooni tusemezane, tuangalie ukweli uko wapi. Sasa ndio tunaangalia hii Pasaka ambayo kwamba ndugu zetu wanaenda kusherehekea, hiyo hamna, hiyo hatuzungumzii kwa sababu halina andiko la kuzungumzia. Ni mambo wale walitakidi watu wakaaminishwa bila kuona ushahidi wowote, bila kuwa na ushahidi wote, mradi tu imesemwa na mtu mweupe ambaye ni ngozi nyeupe, wao wanakubali ngozi nyeupe yenyewe hana dini, hakuna mtume alitumwa na Mwenyezi Mungu hata mmoja ambaye kwamba ni mweupe. Sasa tunaangalia Pasaka ambayo kwamba ilikuwa inasherekewa, na hii Pasaka ilikuwa inawahusu kina nani? Hii Pasaka ilikuwa inawahusu wana wa Israeli peke yao. Msomaji, nilikuwa naomba unisomee Kumbukumbu la Taurati 16:1 mpaka 2 kwanza, hiyo maandiko tuyasikie yanasemaje, kwa sababu Pasaka ambayo kwamba ndugu zetu nyie sherekeni, lakini mjue mnasherekea kitu hakuna.
Nipo Taurati.
Sione vile unaweza ati kufurahia wewe uende ukasherekea kwa furaha Hata mwingine aliuawa ama alikufa ama aliuawa ama alifariki ama aliaga dunia, sijui ati ubebewe dhambi zako. Kwani una bahati gani? Hakuna kiumbe, hakuna kinadunia, hakuna kiumbe hata mmoja wa Mungu aliumbwa dunia hii asai kufa na akafufuka ama akatundikwa msalabani akapigwa msumari ama akafanya ati abebe dhambi zako ama abebe dhambi za mwingine, hakuna. Na tutaangalia dhambi zina samehewa vipi, sababu Mwenyezi Mungu hawezi kutesa kiumbe chake hata kwa sababu ya makosa ya watu wengine ama dhambi ya watu wengine. Ama wewe msikilizaji, watoto wengine wakosee hapo, uchukue mtoto wako umtese ama umchape ama umwadhibu, haiwezekani, hakuna kitu kama hiyo. Kumbukumbu la Torati 16:1 inasemaje?
Utunze mwezi wa Abibu, ukamfanyie Pasaka Bwana Mungu wako, kwa kuwa ilikuwa ni mwezi wa Abibu alipokutoa Misri usiku, usiku Bwana.
Hapo angalia, unaambiwa kwanza utunze mwezi wa Abibu. Mwezi wa Abibu, mimi natoa challenge Mkristo yote ambaye anatusikiliza apige simu atuambie mwezi wa Abibu ni mwezi gani. Wao hawana habari na hii miezi. Hii ni kalenda ya Waisraeli. Waisraeli wana kalenda yao, Waislamu tuna kalenda yetu, na ndugu zetu wanayo, walipangiwa na Mayahudi na waliowaletea hiyo dini. Lakini wana wa Israeli wana miezi yao. Na ndio nataka kuitaja haswa. Ukisoma hiyo Kumbukumbu ya Torati, alafu tutaendelea. Mwezi wa kwanza ambao unajulikana kama Januari, ambaye alikuwa ni mungu wa Kirumi katika kalenda ya Kihibrania ama kalenda ya Wabana Israeli, unaitwa mwezi wa Abibu. Mwezi wa pili unaitwa mwezi wa Zifu. Mwezi wa tatu unaitwa mwezi wa Siwani. Mwezi wa nne unaitwa, hata hauna mwezi wa nne hawajaandika, Sedekia. Mwezi wa nne unaitwa Sedekia. Mwezi wa tano na hauna jina. Mwezi wa sita unaitwa Ehudi. Huu mwingine hauna jina. Mwezi mwingine unaitwa Buli, mwingine unaitwa Kislefu, mwingine unaitwa Tebethi, mwingine unaitwa Shebati na Adari. Hiyo ndiyo miezi ambayo kwamba iko katika kalenda ya Kiyahudi. Ukija katika Uislamu, kalenda ya Kiislamu unaanza Muharram, tunakuja Safar, tunakuja Rabiul Awal, tunakuja Rabiul Thani, tunakuja Jamadul Ula, tunakuja Jamadul Akhir, tunakuja Rajab, Shaban, Ramadhan, Shawwal, Dhulqada na Dhulhijja. Sasa hawa wana wa Israeli, hawa Bani Israeli, katika mwezi wao wa kwanza, na ndio ulikuwa mwezi wa Abibu, ndio wanaambiwaje? Rudia andiko, utunze mwezi wa Abibu,
Utunze mwezi wa Abibu ukamfanyie Pasaka Bwana Mungu wako, kwa kuwa ilikuwa ni mwezi wa Abibu alipokutoa Misri usiku Bwana Mungu wako.
twende
Nawe umchinje Pasaka Bwana Mungu wako, umchinjie Pasaka Bwana Mungu wako katika kundi la kondoo na la ng'ombe.
nawe umchinjie. Kwa hivyo hapa Pasaka ambayo kwamba anakusudiwa kwenye kwa andiko ni mnyama, sio? Ni mnyama alikuwa anachinjwa. Mnyama ndio alikuwa anachinjwa. Tena Mungu anasema utunze mwezi wa Abibu ukamfanyie Pasaka Bwana Mungu wako, kwa kuwa alikuwa ni mwezi wa Abibu alipokutoa Misri usiku Bwana. Kwa hivyo hii siku ambayo kwamba inazungumziwa katika maandiko, hii Passover ama Pasaka ama kupita ama kuexit, ndio inakuja the word Exodus. Ni watu wakati wanavuka kutoka kule Misri wakavuka Red Sea na kuingia katika kuanza safari ya kuingia katika nchi ambayo kwamba walikuwa wametoka nchi yao ya Kanaan, hata ingawa walikataa kurudi hawakurudi. Kwa hivyo katika huu mwezi wa kwanza, na tutaangalia ni tarehe ngapi, ndio Biblia inasema utunze mwezi wa Abibu ukamfanyie Pasaka Bwana Mungu wako, naye umchinjie Pasaka Bwana Mungu wako katika kundi la kondoo na la ng'ombe. Kwa hivyo Pasaka aliyoko kwa maandiko ni mnyama alikuwa anachinjwa, alafu wanakumbuka. Ni kama vile hapa tunaweza kuwa tunakumbuka siku ya nini, ya Makadara, inaitwaje, Madaraka.
Madaraka.
Madaraka. Ama siku ya Jamhuri, ama siku nyingine yote ambayo kwamba kuna tukio lilitokea katika nchi yetu ya Kenya.
Ndio.
Sasa tunakumbuka, sio?
Ndio.
Sasa hawa nao walikuwa wanakumbuka ile siku ambayo kwamba walitolewa kule Misri, tena ilikuwa ni usiku na ilikuwa ni mwezi wa kwanza wa kalenda ya wana wa Israeli. Ndio Mungu anasema wamchinjie Pasaka Bwana Mungu. Kwa hivyo unakuta maagizo haya yalipewa Nabii Musa akiwa na ndugu yake Haruni na kueleza wana wa Israeli, kwani ilikuwa ni siku kuu yao peke yao. Sasa tuangalie andiko lingine. Msomaji, Hebu nisomee Kutoka hiyo hiyo, Kutoka ndio hiyo exit ama Exodus 12:43.
Naam. 12:43 kitabu cha Kutoka.
Pasaka utamula vipi? Wachana na hizi Pasaka sijui hata mnasherehekea. Sikilizeni maandiko, hii haiwahusu kabisa. Pasaka haihusu mtu ambaye kwamba si Mwisraeli, lakini wewe mlipanga na mkapangiwa, sababu tu mmeletewa kitu na mtu mweupe na mkachukua. Haiko kwa maandiko. We sherekea, lakini ujue unasherekea kitu ambacho kwamba haiko kwa maandiko.
Bwana akawaambia Musa na Haruni, amri ya Pasaka ni hii:
Kwa hivyo kuna amri pia, kuna amri. Pasaka sio hivi hivi. Kulikuwa na masharti sio ya kula huo mnyama ambaye kwamba anachinjwa kusherehekea hiyo siku ya Pasaka ama siku ya Passover ama hiyo siku ya kutoka Misri kuvuka katika Red Sea, inaitwaje kwa Kiswahili? Bahari ndio inaitwa Sea. Unajua Kiswahili nacho kuna ziwa ni kama Lake Victoria. Alafu bahari ndio hiyo kubwa sasa, Red Sea, bahari Hindi kama ndio imekuja imejileta. Sasa bahari nyekundu ilikuwa inaitwa Red Sea. Sasa ilikuwa ni usiku. Sasa sikiza sharti. Sio wewe unatoka hapa tunapanda gari unasema tunaenda Kisumu, tunaenda kula nini? Pasaka. Hebu sikiza amri ya Pasaka ni gani? Twende msomaji.
mtu mgeni asimle,
Kwa hivyo sharti ya kwanza, mtu ambaye kwamba amekuja kutembea, labda amekuja mtaani pale, ameipata Pasaka na ni mtu mgeni, kwanza huyo asimle kwa sababu si Mwisraeli. Ndio?
lakini mtumishi wa mtu awaye yote aliyenunuliwa kwa fedha, ukiisha kumtahiri
Subiri. Kwa hivyo kuna mtu ambaye kwamba mtumishi labda amekuja kutumika pale na nini nyumbani, amekujia labda kazi ama ni mtumishi anatumika vyovyote vile. Ukishamnunua kwa fedha ndio anakuwa mtumishi ama mtumwa. Alafu awe bado kuna mambo ambayo hayajafanyika, ukiisha kumtahiri, ukiisha mtahiri, hapo ndipo atamla Pasaka. Sasa kuna ndugu zetu ambao kwamba wanatoroka kisu mpaka wa leo, na unakuta mtu ikifika mwezi wa 4 anasema ati anaenda nyumbani kula Pasaka, na huko mambo bado.
ndipo
Kwa hivyo sheria ya kwanza ni mtu mgeni asimle. Ya pili ni mtumishi ambaye kwamba tayari ushamnunua akawa ni mtumishi wako. Alafu awe huko mambo bado, ukisha kumtoa ile gomvi, ukisha kumtahiri, hapo ndio ana qualify, ndio hapo atamula Pasaka. Kwa hivyo Pasaka ina masharti yake. Ingine
akae kwenu hali ya ugeni na mtumishi aliyeajiriwa wasimle Pasaka.
kuna wale ambao kwamba wanaambiwa wasimle huyo Pasaka kwa sababu ni mnyama ako na masharti. Tumeona ya kwanza mtu mgeni asimle. Wa pili ni mtu ambaye kwamba amenunua kwa fedha, labda ametoka huko pande za wale wanatoroka kisu.
Ndio.
Ukishamnunua kama mtumishi, lazima hapo sasa upitishe kisu. Akishatahiriwa ndio hapo ataqualify kumla Pasaka. Sasa huyu Pasaka tumeona alikuwa analiwa mwezi wa Abibu, ambao ndio mwezi wa kwanza katika kalenda ya Bani Israeli ama ya wana wa Israeli. Sasa tarehe yenyewe, kwa sababu yao inasherehekea mwezi wa 4 ambayo haiko kwa maandiko, lakini siku ya Pasaka ambayo kwamba ni mnyama anachinjwa ilikuwa ni lini? Twende hesabu. Hesabu ndio numbers. Alafu angalia watu vile hesabu si ni mathematics ama hesabu si ni subject inaitwaje kwa Kiswahili?
Somo.
Somo. Na ithibati ni nini?
Hisabati.
Najua nyinyi ndio msoma, sisi tulisoma kitambo.
Hisabati ni Kizungu. Hisabati ni Kiswahili kwa kumaanisha mathematics.
Unajua sisi hatukusoma Kiswahili shule. Kwanza ni Wakikuyu, hakuna mwalimu alikuwa anajua Kiswahili. Tulikuwa tunasoma kwa Kikuyu. Alafu sasa kitu ilikuwa inasumbua. Hata ukiongea Kikuyu umefanya makosa, hata lazima uongee Kizungu. Unapewa kitu sio ilikuwa inaitwaje, halafu unaadhibiwa. Hivyo ndio tulienda kutekwa hivyo. Sasa hebu hesabu ambao wanatuambia hesabu kama ni hesabu kwa Kizungu tuseme sema ni mathematics ama ni kujumlisha hesabu.
Ndio hiyo
Sasa ilikujaje numbers na number ni letters ama numbers ni herufi? Lakini haidhuru, tuache hiyo. Tusomee Hesabu 28:16.
ambayo inasema hivi, aya yake ni ya 16 tena, mwezi wa kwanza, andiko la 16.
Ni andiko la 16.
Tena mwezi wa kwanza, siku ya 14 ya mwezi
Mwezi wa kwanza ambayo tumepata ndio mwezi wa Abibu. Ndio wale waliokuja kupanga kalenda ambao ni ya mingu ya Kirumi kuanzia Januari mpaka Disemba, au mwezi wa Abibu ndio mwezi wa kwanza wa wana wa Israeli, ndio mwezi wa kwanza katika kalenda ya wana wa Israeli. Mwezi wa kwanza siku ya 14 ya mwezi ni nini?
ni Pasaka ya Bwana.
Sasa Pasaka iliyoko kwa maandiko ni ya mwezi wa kwanza tarehe 14. Hii yako ya mwezi wa 4 ulitoa wapi? Lakini wazungu walitoa babaga wana. Haiko kwa maandiko, lakini ndio tunawaambia nyinyi mkisherehekea sherekea, lakini mjue mnasherehekea kitu hakuna. Sasa tunaendelea, ndio niende unaona amiri wetu mwalimu wetu mkuu Osman Abbas ameingia, naye nimwachie naye aweze kuzungumza mawili matatu inshallah wa taala. Hebu nisomee kutoka 12 kuanzia 8.
12 tunatoka kuanzia 8.
Sasa usikie sasa huyu mnyama akishachinjwa sasa, sio mpaka kula nyama hiyo iko na masharti.
Ndio.
Nyama yenyewe iko na masharti. Alafu maajabu, huyu mnyama vile anachinjwa ni kama vile tunachinjaga huyu mnyama wa kufanyia watoto hakiki,
Haivunjwi mfupa.
ama vile Wakikuyu walikuwa wanachinja hapo mbeleni. Hebu tusomee 12:8 mpaka 11 kutoka.
Watakula nyama yake usiku ule ule, imeokwa motoni pamoja na mkate usiotiwa chachu.
Kwa hivyo hii nyama ambayo kwamba inaliwa ya mnyama aliyechinjwa wa kusherehekea Pasaka mwezi wa kwanza tarehe 14 itakuwa ni usiku, sio?
Naam.
Watakula nyama yake usiku ule ule, usiku ule ule. Ehe.
Pamoja na mkate usiotiwa chachu
Imeokwa pamoja na mkate usiotiwa chachu.
tena pamoja na mboga zenye uchungu.
Subiri hapa, mkate usio chachu ni anjera ama ambayo kwamba haijachacha, sio sababu kuna ile imechacha.
Anjera ina chachu.
Ile anjera mayai haina. Nafikiri ndio hiyo. Mkate usiotiwa chachu. Tena na mboga zenye uchungu. Hizi mboga zenye uchungu ni gani? Usuga ama zinaitwaje zile?
Yote ya kienyeji ile.
Zile za kienyeji. Ni managu, managu si chungu.
Kuna kunde, grupizo, familia moja zote, mchicha, kunde.
Na mboga zenye uchungu msile mbichi.
Msile mbichi wala ya kutokoswa majini, bali imeokwa motoni.
Ehe. Ehe. Ndio.
Hapo hakuna kachumbari mwalimu.
Kuokwa. Kuokwa ni ile inawekelewa juu ya moto, inageuzwa geuzwa.
Inakuwa steamed.
Unaona masharti hiyo Pasaka loma kwa hata mwathi kutwaje kusherehekea Pasaka, tunaenda kusherehekea Pasaka tena kufa na kufufuka. Mpige simu mtuambie hiyo mlitoa wapi? Haya.
Inaendelea inasema kichwa chake pamoja na miguu yake na nyama zake za ndani.
Hizo zinaliwa pia.
Ya, zinaliwa
Matumbo, mara, figo, nini? Kichwa chake pamoja na miguu yake na nyama zake za ndani.
na nyama zake za ndani. Wala msisaze kitu chake chochote hata asubuhi, bali kitu kitakachosalia hata asubuhi mtakichoma kwa moto.
Ehe. Ndio. Kwa hivyo hamtaamkia kuila.
West. Hapana,
Ila mlikula usiku ukashiba hapo hapo umetosheka hivyo.
jibebe yako tu.
Sio uamkie asubuhi tena ile nyama ilibaki jana usiku ati sasa
Hamna kiporo, hiyo inachomwa kwa moto.
mtakichoma kwa moto.
Naam.
Tena mtakula hivi, hebu twende.
Iko wapi? Imenipotea andiko hii.
Mtakichoma kwa moto.
Mtakichoma kwa moto,
Tena mtakula hivi.
tena mtamla hivi.
Ehe.
Mtakuwa mmefungwa viuno vyenu, mmevaa viatu.
Ala, hebu subiri.
Kuna mshipi hapo, kuna mshipi hapo mwalimu.
Mtakuwa mmefungwa viuno vyenu. Mishipi kama ya watu wa karate zinafungwa kiunoni.
Sasa inategemea wewe unakula kiasi gani.
No. Unaona masharti ya kula mnyama, unaona masharti ya kula huyo nini ya Pasaka?
Kuna black belt, kuna gani?
Unafunga black belt kwa kiuno.
Kulingana na saizi yako ya kula.
Tena mtakula hivi, mtakuwa mmefungwa viuno vyenu. Sasa nini inafungwa kwenye viuno?
Mtakuwa
Si ni mshipi?
mshipi hiyo, mmefungwa viunoni mwenu,
Ama ni ukaze tumbo usishibe sana?
Ndio.
kisha mmevaa viatu vyenu miguuni. Hakuna kutoa viatu kwenye jamvi, hakuna tandika jamvi.
Allah.
Viatu viwe miguuni na fimbo zenu zile bakora mikononi mwenu. Yaani mkono wa kushoto umeshika bakora, Wa kulia inaendelea bismillah.
Na hakuna kula mkipiga story. Hebu malizia.
Halafu sasa hapa mwalimu, ilikuwa Olympic ni race. Nanyi sharti ndio hii sasa, nanyi mtamla kwa haraka.
Hakuna kula mkipiga story.
Hamna ustaarabu hapo. Twende fast.
Ni Pasaka ya Bwana.
Hiyo ni Pasaka, uile haraka haraka.
Ndio.
Ni Pasaka ya Bwana. Maana nitapita kati ya nchi ya Misri usiku huo.
Na hebu tuende Mathayo 26:17.
26:17 kitabu ni Mathayo Mtakatifu.
Kama ni maswali anza mapema, kama unajua wengi hatujaonana, wengi wanatusikiliza, tuone kama
Maswali wamekusanya ya mwezi mzima mwalimu.
Wapige simu watuambie hapana, hii Pasaka tunakula ya kufukufa na kufuka kwa Yesu imeandikwa kwa andiko fulani hivi, someni.
Aha. Sawa kabisa. Kumbuka tu msikilizaji.
26:17 Mathayo.
Msikilizaji, nambari za simu ni 0727444454 au 0738648881.
Hata siku ya kwanza ya mikate isiyotiwa chachu, wanafunzi wake wakamwendea Yesu wakamwambia,
Sasa subiri sasa hapo. Kwa hivyo Yesu yuko hai, anazungumziwa mambo ya Pasaka, sio?
Ndio.
Hebu rudia tena.
ni wapi? Hata siku ya kwanza ya mikate isiyotiwa chachu,
Ile mikate tunasema ile nini kama nini Angela mayai hiyo ndio haijachua chachu.
wanafunzi wake wakamwendea Yesu wakamwambia, ni wapi utakapo tukuandalie uile Pasaka?
Ala. Kwa hivyo Yesu alikula hii Pasaka.
Aliila Pasaka.
Kwa hivyo hii siku kuu inasherekewa Yesu yuko hai.
Naam.
Na yeye mwenyewe akasherekea.
Mwenyewe akaila pia.
Sababu ni Mwisraeli.
Naam.
Sasa hii ingine ya kufa kwake inasherekewa jamii. Hebu tuende alafu tupeane muda wa kupiga simu.
Akasema, enendeni mjini kwa mtu fulani, mkamwambie mwalimu asema hivi, majira yangu ni karibu, kwako nitafanya Pasaka pamoja na wanafunzi wangu. Wanafunzi wakafanya kama Yesu alivyowaagiza, wakaiandaa Pasaka. Basi kulipokuwa jioni, aliketi chakulani pamoja na wale thenashara.
Kwa hivyo ilipokuwa jioni, sababu hii nyama inaliwa usiku.
Hii ni ya usiku.
Inaliwa haraka haraka.
Haraka haraka, mshipi kiunoni, viatu mguuni, bakora mkono wa kushoto.
Na viatu miguuni, mshipi kiunoni, bakola mikononi.
Haya, tuende sasa. Na walipokuwa wakila, alisema, amini amini nawaambia, mmoja wenu atanisaliti.
Ala. Kwa hivyo Yesu alikula Pasaka, sio?
Aliila Pasaka.
Kusherehekea, sababu ilikuwa ni hebu tuachie hapo, hiyo ingine tuache kiporo. Nafikiri mimi nitakomea hapo kwa sababu somo ndio hilo, na nafikiri maneno mazuri ni yale mafupi yenye kueleweka, na tumetoa katika maandiko.
Ndio.
Inasema Pasaka ni mnyama alikuwa anachinjwa, inasherekewa, walikuwa na tarehe zao na mwezi wao.
Ndio. Ndio.
Nafikiri tutarudi studio kama kuna matangazo moja mbili ya biashara, alafu tuanze kuchukua maswali inshallah.
Ndio, ndio, ndio.
Tunarudi kwako studio Abdul Hamid Suleiman inshallah.
Aha.
Salamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Huyo amekuwa Sheikh wetu Sheikh Ali Gitonga hapo akitupambia mada ya siku ya leo, na hiyo ndio imekuwa awamu ya kwanza ya kipindi cha Risala, ikiwa ni siku ya 4 Aprili mwaka 2025, siku ya Ijumaa teule. Na katika awamu ya pili basi, msikilizaji, usikwende mbali, maanake kupitia 0727444454 au 0738648881 unaweza kuuliza swali lolote ambalo linafungamana na mada. Pia tuko mubashara kupitia mtandao wa YouTube at IQRAFM 95.0. Pia unaweza kututegea pia ukaweka comment yako pale iwapo utakuwa na swali lolote. Tukirudi kwenye awamu ya pili, tutakuwa tukimuhusisha Sheikh wetu Sheikh Ali Gitonga, Sheikh Abbas Athman na muhimu zaidi Sheikh Hassan Athman. Mimi ni Abdul Hamid Suleiman, usikwende mbali, tunarudi muda usio mrefu.